Ni Malika Ndeule ule.
Naam.
Tafadzwa anaweka pembeni kule, akotagia kuku kwenye kona kabisa, chini chini. Goli la kwanza kwa Azam, ikiwachukua dakika 42 kupata goli hilo. Na sasa wale wanaosubiri goli kushangilia bila shaka wamenyanyuka.
Hakika ukimwangalia Tafadzwa Coutinho kwa jinsi alivyokuwa anakwenda kupiga penalty ile pale, anapiga kushoto kwa mlinda mlango Hassan Makonga na kuweza kuiandikia Azam FC bao la kuongoza. Na kwa jinsi ambavyo wamecheza Ndanda, nafikiri wanaweza kujijutia kwa sababu wamekwenda takriban dakika 42 wakiweza kulinda lango lao, lakini kosa moja ambalo wamelifanya linawagharimu na hatimaye kuweza kuwapatia nafasi Azam kuweza kuandika bao la kuongoza.
Mudathir Mwantika, Bruce Kangwa. Na dakika 45 zimemalizika. Mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Ndanda Sports Club, uwanja wa Chamazi Mbande Temeke jijini Dar es Salaam. Azam wakienda kupumzika na goli lao moja patikana kwa mkwaju wa penalty iliwekwa kimiani na Tafadzwa Coutinho. Na mkipenga cha kuashiria kipindi cha pili kuanza ndio hicho. Kwa nikukaribishe Azam akicheza na Ndanda uwanja wa Chamazi Mbande Temeke Dar es Salaam Tanzania. Mahundi Joseph, Bruce Kangwa anaijaza ndani ile. Tafadzwa Coutinho, Tafadzwa Coutinho. Naonekana leo siku imekuwa nzuri sana kwake. Mapema alipata goli, ikaonekana pengine sababu ni penalty yote angepewa apige, lakini sasa tachi nzuri, anatuliza moja na kunjuka fataki la chini chini, anaiandikia Azam FC goli la pili na kumwacha goalkeeper DL Hassan Makonga asiwe na la kufanya.
Hakika ukiangalia Bruce Kangwa upande wa kushoto, cross yake ambayo alikuwa imemimina katika lango la Ndanda na walinzi wa Ndanda walichelewa kuweza kuondoa ule mpira ule pale. Tafadzwa Coutinho akiwa ndani ya mita 6 tu kwenye lango la Ndanda anachia fataki ambayo linakwenda moja kwa moja kwenye lango la Ndanda na hatimaye kuweza kuiandikia Azam bao la pili. Goalkeeper DL Makonga akiwa hana la kufanya upande wa kushoto na mpira pale kwenda moja kwa moja kwenye nyavu na hatimaye kuweza kuwafanya Azam FC sasa kupata bao la pili.
Wakati huo kipenga cha mwamuzi kinaashiria kuna mabadiliko. Salum Bakari Shoboy pamoja na Yahya Zaidi wanaingia kwenda kwenye bench. Ramadhani Singano pamoja na Tafadzwa Coutinho. Coutinho pale anaingia Yahya Zaid. Yes. Tafadzwa Coutinho akitoka na magoli yake mawili akisubiria mchezo mwingine watatu sasa. Ramadhani Singano kenda kwenye bench, nafasi yake sasa inachukuliwa na Salum Bakari ambaye atacheza kulia, alafu kushoto atacheza Mahundi kama kawaida.
Yani mabadiliko mazuri ambayo wanafanya Azam kuweza kumuondoa Ramadhani Singano pamoja na Tafadzwa Coutinho.
Azam FC. Dani Lianga, beki kakosea ile Abdalla Mfuko. Dani Lianga, nafasi ile, Sure Boy kazuri, goalkeeper DL Hassan Makonga.
Ni nafasi ya wazi ambayo anapoteza Showboy mara baada ya kuingia tu Salum Abubakar.
Sure Boy, Yahya Zaid, Sure Boy, goal kick.
Ni jaribio zuri ambalo amefanya Salum Abubakar Sure Boy. Amepiga ule mpira ni mita kama 25 kuelekeza kwenye lango la Ndanda. Jaribu kuangalia shoot ambayo ilikuwa inakwenda kwenye lango la timu ya Ndanda. Almanusura pembeni, mpira unakwenda nje.
Muhsin Kigi Makasi, Vitalis Mayanga naenda Fyongo, mpira uliopigwa na Ayubu Masud ya Zaid. Frank Domayo chezea 1-2 maridadi ile, anaingia nao Mahun. Mwamuzi namna alivyonyosha kibendera chake line 2, anasema mpira uwekwe chini. Kama ni offside angenyanyua juu, kama ni penalty angezunguka.
Angenyanyua.
Sasa yeye kanyosha kana kwamba ni goal kick. Kidogo na mimi imenitia wasiwasi katika kutangaza.
Anakwenda kuongea na msaidizi wake.
Goli ni goli. Sijajua nini kimetokea. Ila mwamuzi anasema ni goli. Mahundi huku yeye anaenda kushangilia na wenzake. Goli la tatu kwa Azam FC likifungwa na Joseph Mahundi. Mpira uliingia, mwamuzi akanyosha kama goal kick badala ya kunyosha juu offside, au ashushe chini arudi kati iwe goli, au ashushe chini azunguke iwe penati. Sasa sijui kilimkuta nini line 2. Anaonyeshwa kadi ya njano goalkeeper DL Makonga.
Angalia sana
Pasi ilichezwa nzuri ile, Domayo akaipiga pembeni kwa Mahundi, Mahundi akafunga goli lile.
kwa Mahundi.
Zilikuwa zinagongwa tu 1-2 zile, hakukuwa na offside.
Hakukuwa na offside, na hata ile pasi ambayo anaitoa mwisho Frank Domayo kwenda kwa Joseph Mahundi kana kwamba alifanyiwa madhambi, lakini mwamuzi aliendelea na mchezo.
Simba matatu.
Hiyo ndio goli ambalo lilikuwa limefungwa.
Na baada ya kufungwa goli, line alionekana akinyosha kana kwamba ni goal kick na sio offside, maana offside unanyosha juu alafu unaweka. Sasa ile ni alama ya goal kick. Kidogo hata mwamuzi kidogo na yeye ilimchanganya, ikabidi aende kuuliza goal kick vipi, maana mpira uko kwenye nyavu, maana kuonesha ishara sahihi pengine ndio kimemgharimu au kimesababisha Ndanda wakatoka mchezoni.
Mchanganya. Naam. Na marking
Azam almanusura ajifunge hapa.
ni makosa ambayo alikuwa amefanya na mawasiliano yamekuwa finyu kama alivyosema Razak Abalora pamoja na defense yake.
Kigi piga moja kwa moja, lakini nyepesi ile kwa Razak Abalora. Ismail Abdallah meingiza nzuri sana ile kwa Vitalis Mayanga, imekuja kuwa nyepesi. Domayo, Domayo, Sure Boy, pasi tamu sana ile. Daniel Yanga, Domayo na Konga mwamba inarejea. Daniel Yanga kwenda nje.
Nafasi nyingine ambayo Azam alitaka kuandika bao la 4. Angalia Frank Domayo aliweza kupiga mpira ule pale na ukagonga mwamba wa pembeni. Almanusura ni ustadi pia wa goalkeeper Del Hassan Makonga kuweza kuucheza ule mpira na hatimaye kugonga nguzo ya pembeni.
Nicholas Wadada jaza ndani. Daniel Yanga, Sure Boy cheza goalkeeper. Goal kick. Rebound ile Domayo kidogo haijakaa sawa sawa.
Unaweza kusema
Na dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Azam FC na Ndanda. Hatimaye Azam FC sasa wanapanda kileleni kwa mzunguko huu wa pili. Naam, hizi ni takwimu kwa dakika 90. Umiliki wa mpira ukienda kwa Azam kwa asilimia 58 dhidi ya 42 za Ndanda kutoka kule mkoani Mtwara. Dakika 90 zikimalizika, Azam goli 3, Ndanda 0.
Kutoka katika dimba la Chamazi hapa Azam Complex, Azam FC wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa pili mfululizo na kuondoka na pointi 6. Hivyo nipo na makocha wa timu zote mbili, nikianza na upande wa Ndanda Sports Club. Hii leo niko naye Wilbert Mweta. Wilbert, unaonekana mmeanza vizuri na kwa nidhamu kubwa, hususan safu yako ya ulinzi. Unadhani goli la kwanza liliondoa mchezoni?
Yeah, tumepoteza game, tumefanya makosa mawili, wenzetu wakayatumia wakapata goli mbili, lakini pia goli la tatu sasa sikuelewa limefungwa na mwamuzi au na linesman, kwa sababu linesman kanyosha kwamba goal kick, sijui ni offside, baadaye akarudisha, refa kaenda kumuuliza, kaweka goli kati. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia. Kwa hiyo tumefanya makosa mawili ambayo yako clear, basi wapinzani wetu wakaweza kutumia hiyo nafasi wakaweza kupata ushindi.
Bila shaka Wilbert, pointi 3 za awali leo umezikosa, lakini kuna mechi inayofuata, ligi ndo kwanza inaanza, mipango ya kuanzia hapa sasa kutoka Chamazi kuelekea katika mchezo wa tatu.
Ya, sisi tuko kwenye mwendelezo wa mashindano kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Tumepoteza mechi leo, tumecheza mechi ya kwanza ugenini tumepata point 3. Tunajiandaa na mechi yetu tena dhidi ya JKT Ruvu ugenini kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri, tuondoke na point 6 tunapoenda kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Sawa sawa, kila la heri na shukrani.
Ya, nashukuru sana.
Huyo alikuwa ni Wilbert kwa upande wa Ndanda Sports Club, lakini hivi sasa nipo naye Hans van der Pluijm. Hans, how are you?
I'm fine, of course. If you win the
It seems you are having a spectacular season. You have won 2 matches in a row.
Yeah, I think the boys are training very well and they are very enthusiastic, and we are training hard, fast ball circulation, a lot of tempo work and on the ball and off the ball. And I think that makes it football also to enjoy. Want you play football for the supporters, of course, but today I think in the first half we didn't have it easy at all. But you know, top teams in Europe, they have also difficulties when they play against a team who play with 9 players behind the ball. And then you have to move very fast, in particular in the attacking half. Then you need a bit luck. But I think we have created a lot of chances.
Seeing Coutinho and Singano going out, was it a tactical or technical substitution, or you're just preparing them for the next game?
No, but look, we have, in principle, we have 22, 23 players who are able to play. And when there is a possibility to bring some others in, then you have to let them play, want they have the quality and they have the capacity also to play in this team.
But there was a possibility for Coutinho to score another goal or maybe a hat-trick.
Yeah, but I don't think that that is the most important thing. The most important thing is that you play for the team, and Coutinho has done his job.
All the best and thank you.
Thank you very much.
Walikuwa ni Hans van der Pluijm kwa upande wa Azam FC, hivyo akiondoka na pointi 3 katika uwanja huu wa Azam Complex. Kikubwa ambacho amekizungumza coach, wakati mwingine unakutana na mpinzani mgumu akicheza ulinzi zaidi kama walivyocheza Ndanda, lakini unapopata matokeo katika mchezo kama huu ni bahati, lakini vile vile ni wakati mzuri kwao, kikosi kikiwa kimejiandaa vizuri mazoezini mpaka kuelekea katika mechi. Lakini kubwa mabadiliko ambayo aliyafanya kwa upande wa Coutinho pamoja na Singano yote yanasababishwa na kwamba kikosi cha Azam ni kipana, kina wachezaji wengine, hivyo haijalishi kama Coutinho alikuwa na nafasi ya kufunga hat-trick. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, kwa sasa sina la ziada. Mchezo huu kukamilika kwa pointi 3 kuelekea kwa Azam FC. Sisi ni soka, burudani inaendelea.